Majina naitwa Evelyn Cleophas SENZEZA, ni mwakilishi wa wachimbaji wanawake mkoa wa Geita, pia ni katibu wa wanawake wachimbaji Tanzania kupitia shirikisho la wachimbaji Tanzania FEMATA. Kiukweli mafunzo ya leo yametusogeza, yametutoa pale tulipo, yametupeleka hatua nyingine. Kwa kweli tumejifunza vingi, na pia wamama wamejifunza jinsi ya kutengeneza uchumi wao, pia wamejifunza jinsi ya kumiliki leseni na pia jinsi ya kufanya kazi za uchimbaji. Kipaumbele chetu sasa hivi kwa wanawake, tunazunguka Tanzania nzima kuhamasisha wanawake, na hili zoezi halitaishia mkoa wa Shinyanga tu, litaenda na mikoa mingine na mingine na mingine, tukishirikiana na walezi wetu ambao pia ni STAMICO, ambao ni walezi wetu ambao kwa kweli wamejitahidi kumtoa mwanamke sehemu alipokuwa na kupanda juu kiuchumi. Kiukweli tunajivunia kuwa na STAMICO kama walezi wetu. Pia tunamshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutupa leseni za uchimbaji eneo la Kigosi, pia na kutupa maeneo mengine pia. Mama ametuheshimisha wanawake wachimbaji. Mwanzo tulikuwa tuingie migodini, lakini sasa hizi tunaingia migodini kifua mbele. Kiukweli mama ametuheshimisha. Ni kweli wakina mama wengi mitaji kwao ni changamoto, lakini mpaka sasa hivi STAMICO kupitia na CRDB pia ambao sasa hivi tuko nao mezani, tulikuwa tunaliangalia hili swala ili wamama waweze kuwezeshwa ili kutimiza ndoto zao na kufanya shughuli zao bila shida yoyote. Kwa mpaka sasa hivi CRDB tuko nao mezani kupitia BOT. Nafikiri mambo yataenda kuwa mazuri. Wanawake waingie kwenye sekta hii ya uchimbaji. Hii sekta sio ngumu. Kuna watu wengine wanaopotosha huko nje, wanawaambia hii sekta mpaka uwe na mitaji mikubwa uwe na nini. Hapana. Ukiingia kwenye uchimbaji, kuna uchimbaji wa aina nyingi. Unaweza ukaenda kuwekeza kwenye leseni ya mtu ukapata. Yaani sio kwamba eti mchimbaji lazima awe na mtaji mkubwa sana kiasi gani, hapana. Mimi naona changamoto kubwa ni mitaji na vifaa. Mama akiwezeshwa mitaji, akiwezeshwa vifaa vya uchimbaji, anafanya kazi vizuri na anaweza akafikia malengo ambayo anayatarajia.